Na sisi pia kama Mobiad Africa Tanzania Limited ni kampuni ya vijana kama unavyoniona mimi hapa na timu yetu nzima, wote ni vijana, na tukasema kwa kuwa hili jambo ni la vijana, basi ni vizuri sisi kama vijana tuweze kuwa mfano mzuri wa kuanzisha hii safari. Na matumaini yetu ni kwamba tunapoanzisha hii safari ya kuungana na vijana wenzetu wa Simba Sports Club, tunaenda kualika watu wengine wengi zaidi waweze kuunga mkono hii safari. Kama alivyoeleza Mr. Imani Kajula, hii safari ni ndefu lakini inahitaji mshikamano wa hali ya juu. Kwa hiyo sisi kama Mobiad Africa tumeona ni nafasi nzuri kama sehemu ya jamii ya Tanzania, lakini pia washirika wakuu na wapenzi wa Simba Sports Club tuweze kuungana mkono katika hii safari. Na kwa kuanzia hapo, nina heshima kubwa sana kusimama mbele yenu hapa kutangaza udhamini wa Mobiad Africa Tanzania Limited kwa Simba Sports Club, tukiwa tunalenga moja kwa moja timu ya vijana ya Simba Sports Club, na udhamini wetu unakuja kwa thamani ya shilingi milioni 500. Tunawekeza katika vijana wetu hawa, na hii safari yetu tunaianza kwa kipindi kwanza cha miaka miwili, lakini mategemeo yetu na mategemeo ya wote ambao tuko hapa na tumekuwa tunashirikiana katika hii safari ni hii safari itakuwa ndefu zaidi. Kwa hiyo kadri siku zitakavyoenda nayo tutazidi kuhabarishana kuhusu namna gani tutaendelea kuwa pamoja katika hii safari.
Tumekuwa na timu za vijana kwa muda mrefu, lakini kwa sasa ushirikiano huu unakwenda kutengeneza taswira mpya ya soka la vijana. Tuna under 17, tuna under 20, lakini tunahitaji kutanua zaidi na kuwa na timu zilizokuwa bora kwa maslahi mapana ya Simba na maslahi makubwa ya mpira wa Tanzania. Na uzuri tunajua nini cha kufanya kwa sababu tumeshawahi kufanya huko nyuma. Simba ndo timu pekee ambayo imewahi kuwa na vijana wazuri ambao tuliwalea, tukawakuza na tukawasambaza katika timu mbalimbali, na hii leo ninapozungumza nanyi ndio ambao wanafanya vizuri kwenye timu mbalimbali za Ligi Kuu Tanzania Bara pamoja na ligi za chini kwa maana ya ligi daraja la kwanza. Kwa hiyo tunajua wapi pa kupita. Na uzuri ni kwamba rasilimali watu ambazo zilifanya kazi hiyo miaka ya nyuma bado tuko nao. Bado yuko Patrick Rweyemamu, anafahamu nini afanye kwenye kuendeleza soka la vijana, lakini vile vile bado tuko nao akina Selemani Matola, anafahamu namna gani ya kulea vijana, lakini vile vile tunao akina Nico Kiondo, maisha yao yote yamekuwa ni ndani ya Simba. Nadhani mara mwisho baada ya Shanti 2014 ukaingia zako Simba. Kwa hiyo ni takriban miaka 7 miaka 8 amekuwa kwenye timu za vijana. Kwa hiyo unaweza kuona ana uzoefu kiasi gani. Tukimuongezea nguvu na uwezo, maana yake ni kwamba tunakwenda kupiga hatua kubwa zaidi. Tunaye Musa Mgosi ambaye juzi tu ametoka zake Marekani kula kozi, kwa hiyo ana mavitu mengi kutoka US hapo kwa ajili ya kudevelop watoto. Kwa hiyo ni eneo ambalo tunakwenda kulifanya kwa upana na ubora wa hali ya juu. Na kwa miaka hivi karibuni nimeona kumekuwa na tabu ya vijana kutoka timu ndogo kuja kwenye senior team. Lakini kwa sasa nataka kuvunja huo mwiko, vijana watoke timu ndogo waje kwenye senior team, waje kuisaidia Simba, waje kuisaidia Tanzania.
Kisayansi na kibiolojia, tabia nyingi zinabadilika hadi kufikia miaka 21. Baada ya miaka 21 kuna aina ya tabia inakuwa ni ngumu sana kuzibadili. Kwa mfano, ukitaka kujua lugha ya kuzungumza, tunasema ni hadi miaka 11 ndio unaweza ukamaster ile lugha vizuri kabisa. Hii ni sayansi ya mwanadamu na huwezi ukapingana na sayansi. Sasa kwa nini mpira wa vijana ni muhimu kutiliwa mkazo? Kwa sababu pale unapomchukua kijana akiwa mdogo ndio unaweza ukamfundisha kujituma, discipline ya muda, Kujua umuhimu wa kufata tactical discipline, lakini umri ambao unaweza ukamtengeneza vile unavyotaka. Na hata filosofia ya timu, tunapozungumza kwamba sisi ni timu ya aina fulani, ni rahisi zaidi kujenga na mtu ambaye ni kijana bado. Kwa hiyo kimsingi nimeanza kwa kuelezea umuhimu kwa nini youth soccer ni muhimu sana. Sababu mara nyingi watu tunasema tu tuwekeze kwenye vijana ili tuwe tuna timu bora mbele, lakini bila kujua sababu za kibiolojia na sababu nyingine ambazo ni za msingi sana. Leo hii, na ndio maana Simba tukasema the future is now, tunaamini kabisa ili tuwe na timu bora zaidi ya senior team ambayo itafanya vizuri sana, ni lazima kama Simba tuwe na timu ya vijana iliyo bora sana. Lakini ili uwe na timu ya vijana iliyo bora sana, ni lazima uiwezeshe na kuifanya iwe na uwezo huo. Tukiangalia kwetu sisi, Shabalala, Zimbwe, Boko, hawa ni zao la watu waliowekeza toka wakiwa vijana. Na Simba sisi kama ambavyo tumekuwa mara nyingi tukiongoza kwenye maeneo mengi, tukaona ni muhimu sana kuangalia eneo la kuendeleza vipaji kwa vijana wetu walioko nchi nzima. Na niseme wazi hapa, Simba inaenda mbele kutengeneza mfumo mzuri wa kutambua vipaji kwanza, kuvileta pamoja pili, na kuviendeleza.
Sisi kama Simba Sports Club tunawaahidi Mobiad kwamba tutatumia vizuri fedha hizi katika kuhakikisha kwamba zinatimiza malengo yenu na malengo yetu. Kwani youth ndio mwarobaini wa soka letu. Mmefanya jambo kubwa, tunakwenda kutengeneza national team ya baadaye. Hakuna miujiza kwenye soka kama hukuwekeza kwenye youth. Simba tumeanza, nafikiri baada ya muda mfupi tutaanza kuona matunda yake. Na huko nyuma tuliwahi kufanya, bahati nzuri sio umeliona hilo, Matola sasa amekwenda kuimarisha kitengo hicho. Na bahati nzuri Patrick yupo, Mgosi yupo, kocha wetu wa siku nyingi naye yupo. Kwa hivyo naamini kwa timu hii jambo letu hili linakwenda kufanikiwa. Ndugu wanahabari, klabu ya Simba kupitia management yake inafahamu na ina malengo ya kuchochea uwekezaji kwenye youth program, huku ikiamini kwamba tunakwenda kutatua tatizo kubwa la usajili. Klabu ya Simba inakwenda kutengeneza shamba la kuvuna vijana ambao tunaamini watakuja kuwa msaada mkubwa kwenye klabu yetu. Kapteni Boko, nadhani ile ndoto yako ya kuwa mwalimu wa youth team pia imetimia. Kila mara yeye amekuwa akinikumbusha kwamba mimi nataka kufundisha vijana, nataka kuisaidia Simba katika kuvuna vijana. Kwa hiyo nadhani ndoto yako ile inaendelea kutimia. Nakushukuru sana pia.